Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ephraim Pasco Mwaitebele, kazi wa mji unaoitwa Tunduma, the border. You are welcome. Nataka tu niongee nawe maneno mawili matatu kwa ajili ya kukusaidia au tusaidiane katika neno la Mungu. Biblia inasema kama aonavyo mtu nafsini mwake, katika ile proverb Mithali 23 mstari wa 7, Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa nilivyosoma ili andiko miaka 12 iliyopita, nilianza kwanza kujiangalia hasa mimi naona nini katika nafsi yangu. Maana neno la Mungu linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa mtazamo wangu ukaanza kuangalia ninajionaje, nikaanza kujiangalia ninaonaje, ninaona nini. Baadaye nikawa nimesoma katika Efeso sura ya 1 mstari wa 3, Biblia inasema ametubariki, ametubariki kwa baraka zote. Sikia maneno, hasemi atatubariki. Ndio makosa ambao warokore au Wakristo wengi wanafanya, wanazungumza Mungu atakayewabariki, lakini wameacha neno la Mungu ambalo linasema ametubariki. Amefanyaje? Ametubariki kwa baraka zote, sio nusu wala sio tatu wala sio 100. Ametubariki kwa baraka zote. Nikalichukua ile andiko nikaanza kujiona nimebarikiwa, kwa sababu neno la Mungu linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nikawa nasoma andiko tena hiyo hiyo Efeso 3, yani ametubariki kwa baraka zote, ametukubali, ametuchagua, ametukomboa, ametuponya, ametusamehe dhambi. Kwa nikaanza kujiona nimesamehewa dhambi, nikaanza kujiona nimekombolewa, nikaanza kujiona nimebarikiwa. Na nilipoanza kujiona namna hiyo, kumbuka Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa nilipoanza kujiona namna hiyo ya kwamba nimebarikiwa, maisha yangu yakaanza kubadilika, kwa sababu unachojiona ndicho utakachokipata. My goodness. Tuseme amen. Amen. Kama unajiona vibaya utapata mabaya, kwa sababu Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nikanasoma andiko fulani hivi ambalo lilibadilisha maisha yangu, na maisha yangu ni tangu kipindi hicho nikayaona yamebarikiwa kabisa kabisa. Ili andiko kwa kweli siliachagi. Hata ukija kanisani utakuta nalizungumza mara kwa mara. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 1 mstari wa 30, anasema bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu. Kwa yeye tumepata kuwa katika Kristo Yesu. Kumbe sisi tuko ndani ya Kristo, kama inavyosema Biblia katika waraka wa pili wa Wakorintho 5 mstari wa 17. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ni nani aliye ndani ya Kristo? Ni mtu yule aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Kwa nini tunamkiri? Hatusemi kuokoka kwa sababu Yesu tayari, ukisoma Biblia, alishatuokoa kupitia kifo chake pale msalabani. Biblia inasema alichukua dhambi zetu zote juu ya mti, juu yake na juu ya mti alizichukua dhambi zetu. Na kama alizichukua dhambi zetu, tayari kuhusiana na dhambi Mungu ameshashughulikia kupitia Yesu Kristo. Lakini kinachotakiwa sasa hivi ni kumpokea. Kumpokea nani? Kumpokea Yesu Kristo aliyezichukua hizo dhambi.
Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa tukirudi hapa kwenye waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 30 na 31, anasema hivi: kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu aliyefanyika kwetu hekima. Kristo ni hekima yako. Unatakiwa kila kuitwapo leo ujitamkie, wewe Kristo ni hekima yangu. Hebu sema amen. Tena itokayo kwa nani? Ya kwa Mungu, aliyefanyika kwetu hekima itokayo kwa Mungu, yaani haki. Hebu sema haki. Unatakiwa ujue ya kwamba umefanyika mwenye haki. Mungu amekufanya wewe mwenye haki, na amekufanya mtakatifu, na amekukomboa, amekufanya wewe mtu aliyekombolewa. Ukijua mambo haya, ukawa unawaza ya kwamba nimefanywa kuwa mwenye haki, nimefanya kuwa mwenye hekima, nimefanywa mtakatifu, nimekombolewa, nimefanywa mtu aliyekombolewa. Nataka nikwambie, siku zote utasema Kristo ni ukombozi wangu, utasema Kristo ni nuru yangu, utasema Kristo ni nguvu zangu, utasema Kristo ni utakatifu wangu. Wala hautaangalia utakatifu wako, utaangalia utakatifu wa Kristo. Na utakapoanza kuona utakatifu wa Kristo kwenye maisha yako, Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Je, utakatifu unaanzeje? Unaanza kwa kujiona. Unajioneje? Unajiona mtakatifu, utaona utakatifu. Unajiona mwenye dhambi, utafanya kile unachojiona. Na ndio maana Paulo hapa anazungumza ya kwamba anataka ujione, ujione, ujione nani? Ujione mwenye hekima. Ujione nani? Ujione aliyekubalika na Mungu. Ujione nani? Ujione aliyebarikiwa. Na ukijiona namna hiyo, kile kilichoko unavyojiona ndani kitamanifest katika ulimwengu wa mwili, na utashangaa ile haki iliyoko ndani yako itazaa matendo ya haki. Ule utakatifu ulioko ndani yako utazaa matendo ya utakatifu. Tuseme amen hapo jamani. Nataka kuzungumza kitu gani? Ya kwamba kama unataka haya uanze kujiona namna hii, namba moja, unatakiwa kumkubali Yesu aingie ndani yako. Sio wewe umpe maisha yako. Maisha yako ni mabaya sana, huwezi kumpa Yesu. Ila Yesu anaweza akakupa maisha yake ambayo ni uzima wa milele. Biblia inasema amwaminie yeye anao uzima wa milele. Ukimwamini Yesu unapokea uzima wake na maisha yako yanakuwa salama. Shalom, shalom. Siku nyingine nitaanzia hapa kwa ajili ya baraka zaidi. Barikiwa na anza sasa hivi. Unajionaje? Soma Biblia. Unaposoma Biblia na neno ambalo ni la baraka, anza kujiona namna hiyo. Ukianza kujiona namna hiyo, matokeo ya matendo ya vile unavyojiona yatakuwa dhahiri. Ninakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Anza kujiona tajiri. Utajiri utaanza kumanifest. Utaanza kuona utajiri. Anza kujiona. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mungu akubariki sana.